Eneo la kwanza, uundwaji wa mifumo huduma inayotumia akili mnemba. Walaji wana hofu kuhusu namna ambavyo mfumo huduma inayotumia akili mnemba inavyoundwa. Mifumo hii kwa kiasi kikubwa huhitaji taarifa nyingi katika kufanikisha uundwaji na utendaji wake. Hivyo tunapaswa kuhoji na kutafiti namna ambavyo mifumo hii inaundwa na kusimamiwa, na endapo haya yatafanyika kwa namna inayolinda maslahi ya mlaji, basi ni dhahir itatusaidia kufikia malengo. Mbili, kubainisha faida na athari za akili mnemba. Matumizi ya akili mnemba katika huduma za mlaji yabainishe faida na athari hasi ili kuwezesha watunga sera, sheria, mifumo ya usimamizi na udhibiti pamoja na watafiti kuthibitisha faida au hasara zilizopo na kuwezesha kubuniwa kwa taratibu rekebu. Uwajibikaji. Serikali kupitia mamlaka zake tutaendelea kuweka utaratibu wa kiudhibiti utakaowataka watoa huduma wanaotumia mifumo ya teknolojia hizi kuweka bayana changamoto zinazoweza kujitokeza kwa walaji kutumia teknolojia hiyo na namna wanavyoweza kuzitatua changamoto hizo na njia bora ya kuelimisha jamii kuhusiana na changamoto hizo ili kuwa makini wanapotumia teknolojia hiyo.
Mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya ushindani ambayo imefikia hatua za juu yatakapokamilika yataweka msingi mzuri wa kuboresha mazingira ya kisera na kisheria ya usimamizi wa soko, utakaohakikisha kuwa masuala ya teknolojia zinazotumia akili mnemba katika kutoa huduma kwa mlaji yanasimamiwa na kudhibitiwa vyema, ili teknolojia hiyo iweze kuwa na tija na kuzingatia haki na maslahi na uwajibikaji kwa mlaji. Na hapa nafaidika sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kwa kusema kwamba ili zoezi liwe endelevu.
Duniani. Na tumekuwa tukitumia siku hii kutoa elimu kwa umma na wadau mbalimbali nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kumlinda mlaji. Kila mwaka katika maadhimisho haya huwa inatolewa kauli mbiu inayotuongoza kutekeleza azma hiyo, ambapo kwa mwaka huu 2026 kauli iliyotolewa na Consumer International inasema kwa lugha ya Kiingereza, Fair and Responsible Artificial Intelligence for Consumers, ambapo sisi kwa upande wa Tanzania FCC ikiwa ni chombo kilichopewa madaraka ya kisheria kumlinda mlaji dhidi ya vitendo hadaifu na kandamizi katika soko, tumeitohoa na kuita matumizi ya akili mnemba yanayozingatia haki na uwajibikaji kwa mlaji.